Wasichana wana sauti zenye nguvu kwenye jamii na wanaweza kutufundisha kusimamia haki, kuishi maisha yenye kusudi, kukabiliana na changamoto na kutokata tamaa ili kufikia ndoto zetu. Katika kusherehekea siku ya mtoto wa kike, hivi ni vitu tulivyojifunza kutoka kwa wasichana wa Ubongo Kids. Somo la 5, kupanga bajeti inaweza kukusaidia kufikia malengo yako. Kibena, Amani na Kiduchu wamejifunza jinsi ya kupanga bajeti ili kuwasaidia rafiki zao wanyama kujenga shule yao.
Jamani, nani anajua kuandika bajeti?
Najua! Kawaida tunagawa bajeti katika makundi matatu.
Akiba, matumizi na kutoa, si ndio?
Ya, hata sisi tembo tunafanya hivyo hivyo.
Wazazi wangu wanaandika bajeti hivi. Safu ya kwanza ni matumizi, inahusika na kodi, bili za umeme na maji, ada yangu, mahitaji ya nyumbani na mengineyo. Safu ya pili ni kutoa, inahusika na michango kwa watu au urafiki wenye uhitaji na kuweka akiba.
Akiba kwa ajili ya vitu ambavyo hatukutegemea kama ugonjwa na kuwekeza baadaye. Huwa naweka akiba ya pesa ninayoipata sokoni.
Sawa, kwa hiyo tubajeti shilingi ngapi?
Tukirudisha huu ubao mweupe na haya madawati mawili mazima, tutakuwa na shilingi 98,000 za kokotoa.
Sasa tunaweka akiba ya shilingi ngapi?
Inabidi tuweke hela ya kutosha ili kununua vifaa vipya baadaye na pesa za kulipia marekebisho vitu vikiharibika.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa na akiba angalau shilingi 12,000. 1,000 kwa kila mwezi kama kuna lolote litatokea.
Kwa hiyo tutaweka shilingi 12,000 akiba.
Vipi kuhusu kutoa?
Tunampa nani?
Kwa wanafunzi. Itakuwa pesa ya kusaidia wanafunzi wetu kwenda kusoma na kufanya vitu vikubwa.
Kama kuwafundisha watoto jinsi ya kuuza matunda.
Haswa!
Ndio tunaanza. Kwa hiyo hatutakuwa na pesa nyingi za kutoa. Tuanze kwa kuweka 12,000 na tukipata msaada kutoka kwa wanyama wengine tunaweza kuongeza.
Shilingi 98,000 toa 12,000 ya akiba na 12,000 ya kusaidia, tunabakiwa na shilingi 74,000 ya kutumia.
Ndiyo, tunaweza kuamua tutumie pesa zote kwenye vitu gani, kama kochi kwa ajili ya mgongo wangu na kiti cha kujinyooshea ili niweze kulala nikichoka.
Ngedere!
Ngedere!
Somo la 4, kama unahitaji kitu, inabidi ujadiliane ili kupata mwafaka. Kiduchu anajadiliana na kaka yake kuhusu kazi zake za nyumbani ili aweze kupata muda wa kutosha kwenye mazoezi ya mpira wa miguu.
Nini Kidu, mpaka umeniamsha?
Nataka kupendekeza kitu.
Kupendekeza?
Ndiyo, naenda kujadiliana na mama kuhusu kuchelewa kurudi nyumbani ili nibaki kufanya mazoezi na wenzangu. Ila inabidi nimpatie suluhisho la kumsaidia nyumbani kwanza. Kwa hiyo sisi inabidi kujadiliana kwanza.
Kujadiliana?
Ndiyo, cha usingizi. Ungependa kuendelea kulala kwa nusu saa zaidi kila asubuhi?
Wacha, wewe ndo mdogo unayefaa sasa. Subiri, ulisema haya ni majadiliano eh? Kwa hiyo unataka mimi nikufanyie nini sasa?
Kitu kidogo tu. Jioni utachota maji na kupanga meza na kutayarisha mboga mboga.
Mimi mvulana huwa sifanyi hayo mambo. Marafiki zangu watanitania, nitapoteza heshima yao kwangu.
Nimeshachoka kusikia wasichana wafanye hiki na wavulana wafanye kile. Kwa nini unadhani lazima kuwe na kazi tofauti kati ya wasichana na wavulana nyumbani? Mimi naweza kufagia uwanja na wewe unaweza kukata mboga mboga. Marafiki zako inabidi wakuheshimu kwa kufanya kazi hata kama ni jikoni. Ukubwa wa kazi zako utabaki pale pale, ila sasa utakuwa unazifanya jikoni na kujipatia kulala usingizi mnono asubuhi. Utajifunza pia kupika mapishi mbalimbali ili siku ukihama nyumbani hutakufa njaa wala kula mayai kila siku.
Sawa, nakubali. Ila inabidi unifundishe jinsi ya kuandaa vitu vya kupika mchuzi anaopika mama. Huwa anapenda sana.
Hakuna shida, najua mama atafurahi kukufundisha jinsi ya kupika pia.
Somo la tatu, inafurahisha unapofanyia kazi kitu kuliko kupewa bure. Kiduchu na Amani wanapata hela kwa kufanya kazi za nyumbani ili waweze kulipia nguo zao kwa ajili ya mashindano ya vipaji.
Nina kitu cha muhimu kuwaambia.
Ehe, kuna nini?
Ninajua jinsi gani tunaweza kupata hela ya kulipia nguo zetu.
Kivipi?
Hatuwezi kuomba hela tu, tunatakiwa kufanya kazi tupate kipato. Na hii inamaanisha tunatakiwa kutumia ujuzi wetu.
Ujuzi upi kwa mfano, Amani?
Mambo dada, najua huwa hupendi kufua nguo. Sasa, unaonaje nikufulie nguo halafu nilipe shilingi 400? Ha.
Somo la pili, ni muhimu kusimamia haki wakati wote. Amani anakataa kuwaacha rafiki zake na badala yake anatafuta njia ya kuendelea na safari yao pamoja. Somo la kwanza, unaweza kusoma somo lolote, kufanya kazi yoyote au kuwa na ndoto yoyote bila kujali jinsia yako. Mwalimu Mlea anataka kuendeleza ubaguzi wa kijinsia katika darasa lake la stadi za kazi. Kiduchu anamwonyesha kwamba wasichana na wavulana wana haki ya kujifunza kile wanachotaka.
Kiduchu.
Kwani shida ni nini?
Kazi ya useremala ni ya wanaume.
Wasichana na wavulana tupo tofauti kijinsia, lakini hatupo tofauti kiuwezo au katika vitu tunavyopenda kufanya. Hivyo tuna haki ya kupata fursa sawa sawa.
Kweli, tuna haki ya kuishi maisha ya furaha.
Kweli, tusipoonyesha tunaweza, nani atatuamini?
Nimeshasema useremala ni kazi ya wavulana. Mbona hamsikii?
Hata wasichana wanaweza kufanya useremala.
Ni kwamba hamjazoea tu.
Kila mtu ana haki ya kuishi maisha ya furaha na afya na usawa. Wasichana na wavulana wanastahili pewa wote fursa sawa. Na nikasema kuna kazi za wasichana na kazi za wavulana. Hii siyo sawa. Wenyewe twaweza badili kanuni zetu zisifungwe na jinsia zetu ili kuleta maendeleo endelevu.
Jinsia zetu zisiponze vipaji vyetu, vyapaswa endelezwa na si kutelekezwa. Tukifunzwa wote kwa pamoja, tutaheshimiana na kushirikiana. Na nikasema kuna kazi za wasichana na kazi za wavulana. Hii siyo sawa. Wenyewe twaweza badili kanuni zetu zisifungwe na jinsia zetu ili kuleta maendeleo endelevu.
Umeona sasa, kuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwa wasichana, lakini wanahitaji msaada wetu ili waweze kuzishinda changamoto wanazokabiliana nazo. Sisi sote tunahitaji kuwasaidia wasichana kuendelea kujifunza, kuwa imara na kuwa wana mabadiliko wanaohitajika duniani. Tembelea www.ubongo.org kujifunza zaidi.